Karibu sana ushuhudie hii ya kuitwa Top Media kwa ushirikiano mkubwa na Sechi Media kupitia YouTube, au sio? Tuko hapa mtaani leo kudiscuss michezo na kuna mchongo ambao tumedondosha mezani hapa ambao tutadiscuss na wadau wetu. Ni mchongo ambao unahusiana na swala la Yanga kupigwa faini ya milioni 30 na bodi ya ligi baada ya wao kuonekana hawajakubali kufanya mabadiliko ya jezi katika vyumba sahihi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale ambapo alipigwa dabi. This time around hukumu imetoka, Yanga wamepewa milioni 30 na zilipo mtaani kwamba Yanga wameanza kuchangishana, mashabiki na wanachama wa klabu hiyo wameweza kuchangishana pesa hizo ili waweze kufeed hilo deni. Sasa niko na washikaji hapa tutadiscuss swala la Yanga kuonekana imekuwa ni tabia yake kutoka nje ya viwanja kwa ajili ya kubadilishia nguo, yani kubadilisha jezi nje ya vyumba sahihi. Yanga imekuwa ni kawaida yake. Unadhani hii changamoto inasababishwa nini, brother?
Anzia huko kwanza.
Mimi mnyama wewe.
Eh.
Sport. Yes.
Wewe vipi wewe?
Brother, tuongee sport.
Yeah.
Yanga wamepigwa faini milioni 30 baada ya kuonekana wao wameenda kukodisha nyumba pembeni ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na imekuwa ni kawaida yao, na Yanga wamefanya hivyo kitu ambacho wanaamini hata kama wakipigwa faini wanaweza wakailipa.
Naam.
Kwa nini inakuwa hivi mara nyingi kwa klabu ya Yanga?
Yanga ni waoga. Yanga wanamuogopa Simba. Ndio maana unaona shida kubadilisha nguo kwenye vile vyumba maalum, wanaenda nje kwa sababu unajua kwamba wakisema tu wanatoa faini. Kwa sababu takiwa tuambie serikali kwamba ile swala walitoe. Hiyo yoyote akikeuka sheria nyang'anywe point. Hiyo ndio jambo la msingi.
Au washushwe daraja.
Washushwe daraja na nyang'anywe point.
Lakini hii imekuwa ni mara nyingi sana. Ina maana bodi ya ligi na TFF wanawalea Yanga na vilabu vingine ambavyo vinafuata. Hata Simba washa kufanya matukio kama hayo, au sio? Una ushauri gani kwa bodi ya ligi na TFF? Kwa sababu milioni 30 Yanga wanaweza kuzilipa vizuri tu. Kwa hiyo ina maana hata next time watafanya tukio lingine.
Mimi naona kwa maoni yangu mimi yawe sio mazoea, yaani wafanye hii hali waikomeshe kwamba kwa klabu yoyote inayotoka nje ya maelekezo ya TFF wanyang'anywe pointi.
Au sio? Unaitwa kaka nani?
Mimi naitwa Shabani Omar Pima.
Haina noma. Bana, mchongo mwingine ambao unawahusisha Yanga na Simba ni kushare uwanja mmoja wa KMC Dar es Salaam Tanzania. Simba walikuwa Isamuhyo, wamekuja KMC ambapo Yanga ndipo ambapo wanatumia kama uwanja wao nyumbani. Maneno ni mengi kwamba inawezekana Simba wamekuja kuwahujumu Yanga wasipate ubingwa msimu huu. Yanga wanalalamika kwa nini wametoka kule wamewafuata wao pale. Bana, tuongee na brother hapa mzee wa Yanga. Bana. Yes.
Wewe vipi wewe?
Brother, tuongee sport.
Yeah.
Yanga wamepigwa faini milioni 30 baada ya kuonekana wao wameenda kukodisha nyumba pembeni ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na imekuwa ni kawaida yao, na Yanga wamefanya hivyo kitu ambacho wanaamini hata kama wakipigwa faini wanaweza wakailipa.
Naam.
Kwa nini inakuwa hivi mara nyingi kwa klabu ya Yanga?
Yanga ni waoga. Yanga wanamuogopa Simba. Ndio maana unaona shida kubadilisha nguo kwenye vile vyumba maalum, wanaenda nje kwa sababu unajua kwamba wakisema tu wanatoa faini. Kwa sababu takiwa tuambie serikali kwamba ile swala walitoe. Hiyo yoyote akikeuka sheria nyang'anywe point. Hiyo ndio jambo la msingi.
Au washushwe daraja.
Washushwe daraja na nyang'anywe point.
Lakini hii imekuwa ni mara nyingi sana. Ina maana bodi ya ligi na TFF wanawalea Yanga na vilabu vingine ambavyo vinafuata. Hata Simba washa kufanya matukio kama hayo, au sio? Una ushauri gani kwa bodi ya ligi na TFF? Kwa sababu milioni 30 Yanga wanaweza kuzilipa vizuri tu. Kwa hiyo ina maana hata next time watafanya tukio lingine.
Mimi naona kwa maoni yangu mimi yawe sio mazoea, yaani wafanye hii hali waikomeshe kwamba kwa klabu yoyote inayotoka nje ya maelekezo ya TFF wanyang'anywe pointi.
Au sio? Unaitwa kaka nani?
Mimi naitwa Shabani Omar Pima.
Haina noma. Bana, mchongo mwingine ambao unawahusisha Yanga na Simba ni kushare uwanja mmoja wa KMC Dar es Salaam Tanzania. Simba walikuwa Isamuhyo, wamekuja KMC ambapo Yanga ndipo ambapo wanatumia kama uwanja wao nyumbani. Maneno ni mengi kwamba inawezekana Simba wamekuja kuwahujumu Yanga wasipate ubingwa msimu huu. Yanga wanalalamika kwa nini wametoka kule wamewafuata wao pale. Bana, tuongee na brother hapa mzee wa Yanga. Bana.
Wewe ni mwanafamilia bora sana wa Sechi Media One wakati wote. Usipange kukosa, jukumu lako ni moja tu. Jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, then turn on notification